Unajua majaji wanakutana na makesi mengi sana, na walivyokutana na hizi kesi za rushwa ya ngono wakasema hapana, lazima tutofautishe rushwa ya kawaida na rushwa ya ngono. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba rushwa ya ngono ni pale ambapo inatokana na mahusiano ya kimamlaka, kwamba mtu mwenye mamlaka anatumia vibaya mamlaka yake kutoa haki kwa mtu ambaye anastahili, ambaye hastahili, au anampendelea mtu ambaye hastahili na kumlazimisha mtu mwenye kustahili kutoa ngono kwa kubadilishana na haki zake. Kwa hiyo wakaanza huo mchakato, na sisi tukahamasika. Ninaposema sisi, wanamtandao wengi, wanawake wengi na watetezi wa haki za binadamu, tukaona kwamba ni jambo ambalo tunataka tulipigie debe, manake wahanga wengi hawakuwa wanazungumza na wanawake wengi walikuwa wanaumia sana, na wasichana wa kike na baadhi ya vijana wa kiume wachache. Kwa hiyo huo mtandao ukaanzwa wakati huo, na jambo moja ambalo tulishinda ni kwamba ile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa iliingiza kifungu cha 25 ambacho kilitafakari, kilifafanua vizuri kabisa kutofautisha hii rushwa ya ngono na rushwa nyingine, kwa kusema kwamba rushwa ya ngono ni pale ambapo inatokana na mahusiano ya mamlaka na matumizi mabaya ya mamlaka. Mtu mwenye mamlaka anamlazimisha yule mtu ambaye anamuongoza kutoa ngono kwa ajili ya kitu ambacho angestahili, au kwa yule ambaye hastahili anampendelea na kudai ngono. Kwa hiyo ikawa ni mchakato, tukaanza mchakato mkubwa, tukaanza kampeni kubwa ya kupambana na kuwezesha wahanga wazungumze, wajadili. Tukafanya chambuzi mbalimbali za hali halisi, tukafanya utafiti tukishirikiana na TAKUKURU katika vyuo. Mwanzo tulifanya tafiti mbili katika vyuo, tafiti moja katika vyuo viwili, chuo cha Dar es Salaam na UDOM, na tukabainisha kwamba hiyo rushwa ya ngono ipo sana na inaathiri sana wanafunzi na pia wanafunzi wa kike na vijana wachache. Kwa upande wa vijana wachache, anapokuwa na rafiki wa kike ambaye mwalimu anamlazimisha ngono ili aweze kumpa stahili zake za maksi, wale vijana ambao ni marafiki zao wanaumia au wanaumizwa na wao wanakuwa wahanga. Sasa tafiti hiyo ilipotoa hayo matokeo ikatupa nafasi au ikatupa shuhuda, shahidi, evidence ya kuendeleza ile campaign. Na TAKUKURU haikuishia hapo, ikafanya tafiti nyingi kwenye vyuo vingi zaidi na vile vile katika sehemu za makazi, sehemu za mashule. Utafiti ukaendelea, na kila mara utafiti unatupa nyenzo ya kuendeleza hiyo campaign. Sasa baadaye, nadhani miaka miwili iliyopita, TAKUKURU ikataka kuleta mabadiliko kwenye hii sheria. Kwenye ile kifungu cha 25 ambacho kilikuwa kina hukumu halifu, wakaongezea hapo kifungu B. Kwa hiyo kukawa na kifungu cha 25B ambacho kinasema hata yule aliyeshawishi naye ni mhalifu. Tukajadili, tukakampeni, tukaita TAKUKURU, tukawaeleza athari zake, na sisi wote tunatambua athari za rushwa ya ngono kwa mtu binafsi. Inadhalilisha utu wake, inamkosesha nafasi ya kujiendeleza kimasomo, kutumia vipaji vyake, lakini pia inadhalilisha taifa. Kwa vile taifa letu limeridhia mikataba mingi ambayo inapinga rushwa ya ngono katika ngazi ya kimataifa, katika ngazi ya kikanda, na vile vile katiba ya nchi inalinda haki za kila mmoja. TAKUKURU tukafikiria imesitisha, kwa vile tulitoa hoja nzito, tukaamini kwamba watasitisha huo mchakato. Sasa juzi juzi zikabainishwa sheria ambazo Miswada ambayo itajadiliwa bungeni hapo kesho kutwa, ambayo mmojawapo ikawa ni huu mswada wa kuzuia na kupambana na rushwa, na kukaongezewa kipengele cha 10B kinachoturudisha kule kule ambako tulitoka. Kinasema kwamba yule ambaye hana mamlaka atakapodai au atakapomshawishi mtu aliye na mamlaka kupendelewa au kupata haki yake na kwa ajili ya kubadilishana na ngono, basi na yeye ni mhalifu, na wakabainisha adhabu ambazo watazipata. Sasa sisi wanamtandao kwanza tulishangazwa kabisa kwa vile tulifahamu kwamba TAKUKURU ni wadau wetu, tumefanya nao hayo mapambano na hatujaona mahali ambapo wahalifu wanatetewa. Yaani itakuwa ni sheria ya ajabu sana itakayotungwa ambayo inamlinda mhalifu na yule mhalifu na yule aliyekosewa wote wakawekwa kwenye meza moja. Kwa hiyo kwa kifupi hicho ndicho ambacho kimetukutanisha siku ya leo. Tunajipanga ili kwenda kupinga kabisa, kwenda kupinga hiyo sheria, kushawishi isipitishwe na bunge, na tukasema basi bunge likidharau hayo mapendekezo yetu, basi tutamshauri Mheshimiwa Rais asiridhie hiyo sheria.
Sasa tulikwenda kama ilivyoelezwa hapo, historia ilikuwa ndefu, tuna zaidi ya miaka 10 na ngapi tangu tumeanza kuengage na wenzetu wa TAKUKURU mpaka wakaweza kuingiza katika sheria na ikawa ni kitu ambacho tumekiona kimeleta manufaa. Wanafunzi, watu wa kawaida wameweza kutoka kujionyesha ni nini wanavyofanya, wanavyodhurika na hizi rushwa za ngono. Mimi kwangu nitaweza tu kutoa mifano ambayo imefanyika katika uwanda wa siasa. Baada ya hii kuwa ni sheria, tuliweza kufanya elimu, kutoa elimu. Manake unajua ni kitu ambacho mtu anapodaiwa hapo hapo anatishiwa. Na mwaka 2015 katika ule uchaguzi tuliweza kusajili kesi zaidi ya 15 ambapo wagombea wa nafasi za ubunge wa vyama tofauti walijikuta wako katika wakati mgumu wakidaiwa rushwa ya ngono ili waweze kufaidika na huduma ambazo zinatakiwa kutolewa ndani ya vyama vyao. Tuseme mgombea anahitaji vipeperushi au bendera za vyama, anajikuta anaambiwa njoo tukutane saa fulani mahali fulani, lakini kwa kuwa tulikuwa tumeshawatipu kwamba hicho kitu hakikubaliki, walikuwa wanakwenda na watu kama backup, wanajificha huko nyuma. Kwa hiyo waliweza kuokoka. Kuna mmoja ndio ilikuwa wangu wangu, angalau waliokolewa na watu ambao ni wahudumu wa kwenye hiyo facility ambayo walikuwa wamekwenda. Kwa hiyo unakuta kwamba issue ni kwamba unakuta lazima anayedai rushwa ya ngono ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya mamlaka na anamdai yule wa chini. Inakuja kwenye nafasi za kazi. Mimi nimepitia, nilikuwa mhadhiri. Unakuta sasa hapo kila ufanye unachofanya, mwanafunzi anafanya, mwalimu alishamwambia dada habari gani, akakataa. Basi ataanza kila mtihani atakaofanya yeye atafeli, atatafutiwa sababu, hata ni nukta, atafelishwa. Baada ya hapo, bwana, nilishakwambia ongea vizuri, wenzako wanaongea vizuri, wewe vipi? Kwa hiyo unakuta haya matatizo yapo. Na ukienda vyuoni kuna walimu wanaitwa mashemeji. Anaitwa shemeji sio kwa sababu ni shemeji kwa wema, ni shemeji ambaye akitaka ngono anaweza akafilisha darasa zima, mkajikuta yani ni kusapu ni kusapu, kwa sababu kuna mmoja au wawili wamemkataa humo darasani. Sasa hiyo ndio relationship tunayoiongelea. Kwa hiyo ilipoingia kama sheria, tumeona jinsi gani ambavyo wanafunzi wameweza kujitokeza na kushtaki, kuzitoa hizi kesi zao zikaweza kweli kuwa na mashiko. Sasa tunashangaa wamekuja underground wanabadilisha sheria kwamba imepitwa na wakati bila kueleza ni nini ambacho wanakiona kimepitwa na wakati. Sisi kwa upande wetu tulikuwa tunategemea hayo mabadiliko yangekuwa ya kuongeza ukali wa adhabu ili kuweza Kuhakikisha kwamba hivi vitendo vinaondoka. Sasa hivi nchi yetu inalia kila kona, uvunjifu wa maadili, unyanyasaji wa kijinsia, matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hiyo tulitegemea hiki sasa hivi sana sana kingeongezewa adhabu, yani adhabu iwe kali zaidi. Badala yake sasa hivi wanaleta kipengele kinachosema hata yule atakaye kwenda kwa kumshawishi. Hebu naomba tu tujaribu kuuliza, mtoto wa darasa la 7 ambaye anaambiwa hutamaliza shule bila kutembea na mimi, yule mwanafunzi anayeambiwa ukitaka kumaliza kozi yako chuo kikuu, yuko mwaka wa 3 ndio semester ya mwisho, unataka kumaliza uongee na mimi, hicho cha kwenda kumshawishi huyu mkuu wake, huyu mwenye mamlaka juu yake, atakitoa wapi? Hiki ndicho ambacho tunakilalamikia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba hata hao wanaoshughulikia na mambo ya kubadilisha sheria, tunaomba wawe wanajivika ubinadamu. Maana yake kuna ile kitu unasema ni sheria, ni sheria. Nadhani hata katika misingi ya utengenezaji wa sheria hairuhusiwi kutengeneza sheria ambazo zinalenga kumlinda culprit, kumlinda mhalifu. Sisi kwetu hapa haya mabadiliko tunayaona kabisa kwamba yana nia ovu ya kutaka kuwalinda wale ambao ni wahalifu. Wewe una madaraka, atakuja mtoto wa darasa la 7, atakuja mhudumu. Mhudumu atakushawishi vipi wewe kukupa rushwa? Hakuna rushwa ambayo atakushawishi. Kama utasema basi kakufuata, ina maana wewe umetengeneza mazingira kwamba hamna mtu atakayetoboa pale bila kukutuliza. Maanake kuna hilo neno kwamba anahitaji kutulizwa. Sasa hiyo ya kutuliza ndio hiyo tunayoipiga vita. Haki ni haki ya kila mtu. Umepewa madaraka, ile ni dhamana, lakini sio kwa kuja kwa aina nyingine. Kwa hiyo sisi tunachokiona, mabadiliko haya ya sheria hii, kipengele hicho kimelenga katika kutaka kunyamazisha wahanga wa rushwa ya ngono na hivyo kuhakikisha kwamba kigezo cha haki ya katika kati ya mwenye mamlaka na asiye na mamlaka itakuwa ni rushwa ya ngono, kitu ambacho hatuwezi kukikubali, na tungeomba sana sana wanaohusika na kubadilisha, tunadhani hapa wamepitiwa, tungeomba hata siku moja sheria haiwezi kwenda kinyume na katiba ya nchi. Katiba ya nchi inasema sisi wote ni sawa na tunahitaji ulinzi. Sasa unapokuja kusema victim ndio abebe mzigo tena wa kubebeshwa, kwa sababu msichana amebebwa, ana sura nzuri, ana figa nzuri, akifika ili bosi aende akaseme kwamba alivyoingia ingia tule mwili wake ndio ulinishawishi mimi, kwa alikuwa ni kama ananishawishi kunipa rushwa, sidhani kama tunajitendea haki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakiongelea. Tunaomba sana hii sehemu ambayo imepangwa kubadilishwa, hii addition iliyowekwa ya namba 10B, tunaomba iondoke kwa sababu sisi tunaiona iko kinyume. Hii sheria namba 25 kifungu namba 25 hakina tatizo lolote, kibaki vile vile. Kama ni mabadiliko, iongezwe nguvu ya adhabu.
Mimi ningependa kuongezea hapo walipoongea wenzangu kuhusu haya mabadiliko ya sheria ambayo yanataka kuletwa kuhusu ngono, na hasa hicho kipengele cha 10B ambacho sasa kimeongezwa ili yule ambaye ananyanyaswa kingono na yeye aweze kushtakiwa. Sasa mimi nafikiri walioingiza kipengele hiki kuna jambo ambalo hawakulifikiria kwa makini, kwa sababu kipengele 10A kinasema yule mwenye mamlaka akitumia mamlaka yake kupata ngono ili kumpa mtu ajira au mambo yoyote ambayo anayo mamlaka nayo, anafanya makosa. Kipengele 10A. Sasa kipengele B ndio kinasema yule ambaye ananyanyaswa na yeye anaweza akashtakiwa. Sasa mimi ningependa kusema hivi, mtu ambaye ana mamlaka katika nchi yetu, mtu yeyote yule, wakati anapewa yale mamlaka, anapewa dhamana ya kuangalia wale watu walioko chini yake. Ni jukumu lake kuhakikisha kuwa wale watu walio chini yake wanafanya kazi katika mazingira ambayo yanaangalia haki zake za kibinadamu na haki zake za aina tofauti. Sasa ukimchukua mwalimu kwa mfano, mwalimu ye ana dhamana kuangalia wale watoto ambao wako chini yake. Sasa ikitokea kuwa pametokea mahusiano ya kingono kati ya mwalimu na mwanafunzi, kwa vyovyote mwenye tatizo ni yule mwalimu.
Kwa sababu hapo anakuwa amevunja sheria, taratibu, au amevunja dhamana aliyokuwa amepewa ya kumlea yule mtoto. Mwalimu akifanya ngono na mtoto mwanafunzi, kwa hakika sheria inapaswa imhukumu yeye, kwa sababu yeye amesahau dhamana yake ni nini. Alipaswa yeye kama mwalimu, ni kama baba, kusema kuwa mimi katika kazi yangu hii niliyodhaminiwa na taifa sipasi kufanya hiki kitu. Uchukue kwa mfano daktari ambaye anafanya ngono na mgonjwa ili aweze kumtibia. Daktari anapoanza ile kazi anaapa kabisa kuwa ataangalia haki za wagonjwa na kuhakikisha kuwa wagonjwa hawadhalilishwi kutokana na kazi yake. Sasa anapoingia kwenye mahusiano ya kingono na mgonjwa, ni kwa vyovyote vile kuwa yeye ndo amevunja masharti ya dhamana ile aliyopewa. Vile vile kama mtu ni mkurugenzi au sijui ana cheo chochote, ana ile dhamana ya kuhakikisha kuwa wale walio chini yake anawatimizia haki zao za kibinadamu. Sasa mimi sioni mantiki ya kuleta kile kipengele cha 10B cha kusema kuwa huyu mwenye madaraka eti anaweza naye aende mahakamani amshtaki yule ambaye amefanya naye ngono kusema kuwa alinishawishi. Na hakika hatari iliyopo, kwa sababu huyu mara akishashtakiwa anajua kuwa kuna adhabu kali. Ni rahisi sana yeye kukitumia kile kipengele cha 10B kusema kuwa huyu alinishawishi, kwa hiyo ndio maana nikaingia kwenye ngono na yeye. Lakini hilo swala la kusema kuwa yeye ameshawishiwa kwa sababu yeye ana madaraka halipaswi kuwepo kabisa, kwa sababu likiwepo tunasahau kuwa hawa watu wenye madaraka wana dhamana ambayo wameapa wataitekeleza na watalinda haki za wale walio chini yao. Kwa hiyo mimi kwa kutumia mantiki hiyo naona kabisa kuwa hiki kipengele B kwa hakika hakipaswi kuwepo pale. Kinapaswa kufutwa tu kabisa, kwa sababu lazima mtu mwenye madaraka asikubali kuunda mazingira ambayo ngono itatokea kati yake na wale ambao wako chini yake, kwa sababu yeye kazi yake kubwa ni kulinda maslahi na haki za wale ambao wako chini yake. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kuwa kipengele hiki kiondoke, kwa sababu nafikiri waliokiweka hawakukifikiria kwa umakini.